Msomaji, Alulu Almarijani
Mwalimu, Alulu wal Marjani
ukurasa wa 51
ukurasa wa 51
hadithi ya 95 inasemaje?
inasema hivi: Lulu wal Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SUW amesema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu,
Twende. Ndio. Ehe. Anasemaje? Hey, maliza. Hey, twende. Hey. Kumbe Muhammad anasema Yesu atahukumu.
atahukumu.
Sasa wewe utafuata yule atahukumiwa ama yule atahukumu?
Nitafuata yule atakayehukumu, Yesu Kristo.
Muhammad anasema nani atahukumu? Kwa hivyo atahukumiwa na nani Muhammad?
Na Yesu Kristo
Sasa tumwache anayehukumu Muhammad, tufuate Muhammad atakayehukumiwa?
hatuwezi fuata mhukumiwa.
Abadan, iwezekani. Tunauliza Biblia, ni kweli Yesu ndiye atakayehukumu? Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza.
4:1 wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa pili 4:1 inasemaje? Hiyo ndiyo mada.
Timotheo wa kwanza 4:1, hiyo ni nzuri.
Kwa nini tumfuate Muhammad? Kwa nini tumfuate Yesu? Faida ni nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 4:1, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Ndio. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe atakaye wahukumu walio hai na waliokufa ni nani?
Yesu Kristo amekufa,
Na Muhammad amefanyaje? Na Yesu sasa tunaongea amekufa ama ako hai?
Yesu yuko hai.
Utafuata aliye hai ama mwenye amekufa?
Nitafuata aliye hai,
Ukiwekewa mtu amekufa hapa na mwingine ako hai, nani atakusaidia?
yule aliye hai.
Sasa kwa nini tufuata Muhammad na amekufa na Yesu yuko hai? Tunamfuata aliye hai. Kwa nini tumfuate na ako hai na ako mbinguni akiwa hai? Msomaji, waraka wa kwanza Yohana 2:2.
Mwalimu, wewe watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, hata Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki.
Hata Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki ndiyo mpatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi ya dunia yote.
Twende na rudia tena, rudia tena, na kwa dhambi za ulimwengu wote, dunia mzima, Yesu ndiye mpatanishi kwa dhambi za watu. Je, Muhammad ana dhambi? Yesu ni mwenye haki. Muhammad ana dhambi? 47:19 Qur'an. Yesu ni mwenye haki.
47:19
Yesu ni mwenye haki. Muhammad je, ni mwenye haki? Soma tusikie.
inasema hivi, 47:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende. Twende.
Qur'ani inasema, jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Nini? Twende.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa kumbe Muhammad na nini?
Ana dhambi mwenye haki, ana dhambi mwenye haki,
Na Yesu ni mwenye. Muhammad ana, Yesu ni mwenye. Sasa kati ya mwenye haki na mwenye dhambi, nani atasaidia mwingine?
mwenye haki,
Unaona Biblia inasema Yesu ni mwenye haki na ndiye anapatanisha dhambi za ulimwengu na ndiye atakaye hukumu.
mwenye haki wote atakaye hukumu.
Nasaidia wa Filipi 2 mstari wa 9. Tunasema amekirimiwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Wafilipi 2 inasema hivi katika 2:9, kitabu ni cha Wafilipi.
Twende.
Biblia inasema kwa hiyo tena
Hey! Ndio.
inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe
Hey! Twende. Ili rudia tena. Rudia tena. Kila wewe goti la Waisraeli. Kumbe hata Waislamu watapiga magoti mbele za nani?
mbele za Yesu Kristo.
Sasa umfuate, hata umuache ambaye utampigia magoti, umfuate Muhammad atakayepiga magoti na wewe.
Haiwezekani.
Msomaji, Qur'ani 10:102.
Mwalimu, 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani ukiona mtu anafuata Muhammad hajamuelewa na hajasoma. Kwanza saa hii sijaongelea nani alimtuma, na ngoja tu aguze tu. Unajua Qur'ani inasema Mungu katuma yeye, Mungu katuma yeye. Hayo maneno si Mungu anasema, nitawaonyesha mwenye anasema te Muhammad alitumwa na Mungu. Mungu hajawahi sema mimi nimetuma Muhammad, hakuna mahali. Ni Muhammad anasema mimi ni nabii wa Mungu, anajisemea, na wengine nitawaonyesha. Soma hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine,
Inasemaje?
Kumbe watu wanagoja kuwajia siku za nini?
Za adhabu, za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Siku za nini? Aha. Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Sema. Aha. Kumbe Muhammad anasema kuna watu wanagoja adhabu na yeye ako pamoja nao katika kugoja nini?
adhabu. Adhabu
Sasa mwenye nagoja adhabu utamfuataje?
haiwezekani, haiwezekani.
Utamfuataje mwenye nagoja adhabu?